Asante, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It is another great day, siku nyingine ambayo Bwana ametupatia na akaweza kutupa nafasi ya kuja kuongeleshana na kutangaza matendo yake. Ni matumaini yangu ya kwamba uko salama. Bwana amekulinda, amekuhifadhi na amekupa nafasi ya kutazama video hii. Mungu akubariki, akutende mambo mema, ni kwa sababu anakupenda. Mimi niko salama, naitwa mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sijui mambo mengi, lakini ninajua Mungu. Sijui mambo mengi, lakini ninamjua Mungu aliyeniumba akafanya mbingu na dunia. Ni rafiki wangu wa karibu na ndiye ninatembea na yeye siku zote, usiku na mchana, na yeye amekuwa Mungu wa karibu sana. Nimekuja tukaweze kusemezana na tukaweze kuangalia neno lake Bwana kwa pamoja, na tukaweze kuangalia kuhusu spirit of rebellion. When that spirit of rebellion comes, tutafanya nini na tutatenda nini na utajuaje hiyo roho ikishuka? Nataka tukatazame neno hilo, na ninajua Bwana atatusaidia na Mungu ataweza kutubariki sana tunapolisikiza. Ni kwa sababu yeye ndiye ametupa nafasi hii, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu nafasi yoyote ambayo Bwana huwa anatengeneza huwa anaitengeneza kwa kusudi. Wewe Mungu ana kusudi jema na wewe, ana mpango mwema na wewe, na diposa amekuweka hai na hata akafanya uweze kutazama video hii, ikizingatiwa ya kwamba katika mtandao video zimejaa za kila aina, lakini kuchagua hii ni neema kubwa ya Bwana inayofanya kazi juu ya maisha yako. Hapa ni Mai Mahiu, hapa ni Mai Mahiu na ni kanisani New River Impartation Church Mai Mahiu Town, ambapo ninaleta video hii moja kwa moja nikiwa kwa ofisi ya kanisa. Wacha tukaweze kuomba tupate neno la Bwana pamoja na tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Baba uishie milele, Mungu uliyeumba mbingu na ukafanya dunia. Usiku wa leo Bwana, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi na ubari ambao Bwana umetuleta pamoja na mtazamaji wa video hii. Asante ni kwa sababu Bwana umezuia tumalizwe na tuangamizwe na adui.